Serikali imekanusha taarifa za uzushi ambazo zimetolewa kuhusu tarehe ya shule kufunguliwa iliyotolewa na baadhi ya watu wasiokuwa na nia njema na sekta ya elimu nchini. Taarifa hiyo imeenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikieleza kwamba shule zitafunguliwa tarehe 21 Septemba 2022, jambo ambalo sio sahihi na hakuna mwongozo wala maelekezo hayo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amekanusha uvumi huo leo tarehe 3 Septemba 2022 wakati akizungumza na wajumbe wa bodi ya skuli ya Ole Sekondari iliyopo katika mkoa wa Kusini Pemba, wakati akiwa katika ziara yake ya kikazi ya siku moja mjini Pemba. Waziri Mkenda ameeleza kwamba ratiba ya kufunguliwa shule ipo vile vile kwa mujibu wa waraka wa elimu nambari 2 wa mwaka 2022 kuhusu muhula wa masomo uliotolewa na kamishna wa elimu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Lyabwene Mtahabwa, na amesema watu wapuuze jambo hilo, na kwanza alisambaza anatumia nembo ya kampuni moja ambayo kampuni hiyo haijui inayohusika na tangazo hilo. Kwa hiyo hakuna maelekezo yote zaidi ya yale yaliyotolewa na kamishna wa elimu.
Tutazungumza mheshimiwa.
Sana sana.
Lakini vile vile kuna swala moja linazunguka kwenye mitandao sasa hivi. Mtu mmoja akazungusha kwamba kuna maelekezo yametoka kwamba shule zitafunguliwa, na hiyo ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara, zitafunguliwa tarehe 21 Septemba.
Wa Tanzania. Ndio. Ndio.
Ningependa kukanusha kwamba hakuna maelekezo kama hayo.
Ndio.
Ratiba ambayo alikuwa ametoa kamishna wa elimu iko pale pale.
Ndio.
Naomba wapuuze aliyesambaza hili. Kwanza mwenyewe anatumia nembo ya kampuni na kampuni yenyewe haijui na haihusiki na tangazo hili.
Ndio.
Kwa nakanusha kwamba hakuna maelekezo yaliyotoka juu kwamba shule zitafunguliwa tarehe 21. Shule zitafunguliwa kama ambavyo kamishna wa elimu alikuwa ameelekeza kwa shule za serikali, na vile vile shule binafsi zitafunguliwa hivyo hivyo kwa flexibility ambayo wamepewa kwa ajili ya kufanyia kazi.
Ndio.
Baada ya kusema hayo.